Jamani, hicho chakula bado tu hakijaiva.
Bado hakijaiva mume wangu, naomba uvumilie kidogo na kupakulia.
Kwa hii njaa nilionayo siwezi kuendelea kuvumilia. Wewe nipakulie tu hivyo hivyo bwana.
Mume wangu, chakula bado ni kibichi, chukua simu yangu uchezecheze game, baada ya dakika 10 chakula kitakuwa tayari.
Una akili sana mke wangu, bora hata nicheze game, pengine itanisaidia kuvumilia hii njaa nilionayo mpaka umalize kupika.
Hapo nimekupatia, maana unapenda kucheza game kama nini.
Cha usiku.
Abe mume wangu.
Hii picha inafanya nini kwenye simu yako?
Picha gani?
Picha ya Victor. Mm? Cha usiku, Victor anafanya nini kwenye simu yako? Ni kitu gani sijakufanyia wewe mwanamke?
Lakini mume wangu, hiyo ni picha tu.
Picha tu? Yaani picha ya ex wako ipo kwenye simu yako alafu unaniambia ni picha tu. Kwa hiyo umeshaanza kuchepuka tena na ex wako, si ndio?
Hapana mume wangu, wala sijarudiana naye.
Sasa kama hujarudiana naye, picha zake zinafanya nini kwenye simu yako?
Unanifikiria vibaya tu mume wangu, wala hakuna chochote kinachoendelea kati yangu na Victor.
Hakuna chochote kinachoendelea eh? Kwa hiyo picha zake zimefikaje kwenye simu yako?
Natamani ungejua ni jinsi gani hizo picha zinatunufaisha mimi na wewe. Sielewi hata ni kwa nini unalalamika.
Hivi wewe mwanamke unaniona mimi mjinga sana eh? Haya, hebu nieleze ni jinsi gani kuchepuka kwako kutaninufaisha mimi. Lakini cha usiku nafikiri bado unampenda ex wako Victor.
Kwa kweli sio kwamba mimi nampenda Victor, ila mimi namtafuta tu, na sio peke yangu ninayemtafuta Victor, hata polisi pia wanamtafuta. Yaani kwa ufupi ni mtu anayetafutwa sana.
Kwa nini?
Nafikiri aliiba kitu, kwa hiyo akasambaza picha yake kwenye mitandao ya kijamii, na mimi ndo nikadownload baadhi ya hizo picha. Mimi pia baada ya kuzidownload natakiwa kushare hizo picha kwa watu wangu wa karibu ili tusaidiane na jeshi la polisi kumpata Victor.
Mm?
Mume wangu, hizi ni pesa, hili ni dili la pesa nyingi. Hautaki siku moja na wewe uendeshe gari?
Sasa kwa nini hukunishirikisha kwenye hilo dili ili tumtafute kwa pamoja?
Sikukwambia kwa sababu nilikuwa nataka nimkamate mwenyewe nimpeleke kituo cha polisi ili nikipewa hizo pesa nije nikusurprise kwenye birthday yako na zawadi ya gari.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu Victor anatafutwa na polisi?
Ndiyo mume wangu, tena anatafutwa kwa udi na uvumba. Polisi wameweka dau la shilingi milioni 100 kwa yeyote atakayefanikiwa kumkamata.
Sasa mke wangu, huyu mtu hutaweza kumkamata peke yako. Ni bora tushirikiane mimi na wewe ili tumtafute pamoja.
Hilo ni wazo zuri mume wangu. Sasa itabidi na wewe na hizo picha kwenye simu yako ili uzitumie wakati wa kumtafuta, na ukimpata usije ukampiga wala kumpeleka polisi. Wewe ni taarifu tu ukimpata, na mimi nitampeleka polisi mwenyewe kwa mikono yangu ili nikuonyeshe kwamba sina haja naye tena.
Mke wangu una akili sana. Hebu ngoja niende nikazitume hizi picha kwenye simu yangu ili tuanze hiyo kazi ya kumtafuta haraka kabla watu wengine hawajampata.
Muone na midevu yake, ana kiherere cha kumtafuta raia mwema mpaka misahau kuwa alikuwa na njaa.